Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani huo ndio wasia Allah ametuhusia sisi, na wasia huo umehusiwa umma uliokuwa kabla yetu sisi. Ibadallah, qad dhahara muakharan shababun wa fatayatun la yar'auna haqqa abawayhim wala yarawnahu lazima, yarfa'una aswatahum 'ala al-abi wal-um, khasatan ba'dama kabura wa dha'ufa waqtaraba min al-qabr واحتاج إلى العطف والبر، أنكروا حقهما وجهدوا معروفهما، فكم سهر لتنام وكم جاع لتشبع وتعب لترتاح. والبر هو خدمتهما وطاعتهما بالمعروف. ومن فضل الله تعالى أن بر الوالدين لا ينقطع عنهما أحياء وأمواتا. وقد ذكرت للموفق آثارا نافعة للبررة وزاجرة للعققة، وتركت الكثير منها. وحقوق الوالدين أكثر من أن تحصى، ولعل ما كتبت يكفي ويشفي اللبيب، فاجتهد في برهما والله المعين ونعم الوكيل. Ndugu Waislamu, bila shaka saa hii imedhihiri na imebainika kwa kila mwenye kusikia na mwenye kuona na mwenye kuelewa. Vijana wa kike na wa kiume hawazingatii haki za wazazi wao, bali wanaona haki za wazazi wao sio lazima wao kuzitekeleza. Wanainusha sauti zao kwa baba zao na mama zao, hasa pale baba ashazeeka na mama ameshazeeka na wamekaribia kuingia kaburini. Hapo ndipo wakati wazazi wanahitajia kuhurumiwa zaidi na mtoto kuwa mpole zaidi kwa wazazi hao na kuwafanyia wema. Lakini vijana wamepinga haki za wazazi wao na wamepinga yale mazuri wazazi waliotanguliza kwao. Mara ngapi wazazi walikesha ili sisi tulale? Mara ngapi wameketi na njaa ili sisi tushibe? Mara ngapi wametaibika ili sisi tuipate starehe? Na kuwafanyia wema wazazi hao wawili ni kuwahudumia wao na kuwatii wao kwa lolote ambalo kwamba ni zuri. Na miongoni mwa fadhila za Allah ni pale alipojalia mema yetu kwa wazazi wetu haikatiki, sawa wazazi wako na uhai na sawa ni wafu wameshafariki. Kwani dua tutabakia tukiwaombea, na mtoto mwema anagundulika tu pale mzazi wake atakapofariki. Kwa sababu huenda tukasema mzazi akiwa hai mtoto yazidisha mema ili apate mapenzi ya mzazi, au ili aipate mali ya mzazi, au ili apate kujikurubisha kwa maslahi fulani kwa mzazi wake. Lakini swali la kujiuliza, pale mtoto huyu atadumu kila akifanya ibada akimwombea mzazi wake, ana maslahi gani anahitajia kwa huyu mzazi? Je, yuhitajia mapenzi? Yuhitajia mali? Yuhitajia ukuruba wowote wa maslahi? Hakuna, isipokuwa yuhitajia kulipa mema aliyotanguliziwa na wazazi wake, na hakuna mtoto anaweza lipa mema ya wazazi wake. Ni kitu gani kimenichangia mimi nitoe mada hii leo? Ni pale mawiki mawili nyuma nimepigiwa na mama mmoja ambaye kwamba habari yake iliniliza sana. Akaniambia, Ustadh, naomba ujitahidi kila utakapofanya ibada uniombee Mungu, mimi nimedhulumiwa. Ni nani amekudhulumu? Kwa nini umedhulumiwa? Aliyenidhulumu mimi ni binti yangu niliyomzaa mwenyewe. Binti yangu niliyomzaa mwenyewe ndo ananidhulumu mimi. Iongea mzazi huyu aliyekuwa yualia. Namuuliza, una mtoto mwingine zaidi ya huyo? Asema, mimi nimejaliwa kuzaa mtoto mmoja peke yake, sina mtoto mwingine zaidi ya huyo. Nimemlea peke yangu bila baba, nimetaabika na yeye nikijua kufanikiwa kwake ndo kufarijika kwangu, lakini leo nimekuwa mzigo mimi kwa mtoto wangu. Imefikia wakati mfanyikazi anapolala Ni sehemu amewekewa mpaka ya condition, lakini ninapolala mimi hata feni siruhusiwi kuwasha kwa sababu nitafanya bili iwe kubwa. Na mtoto wangu ndio ananiambia hivi, nikihitajia kupelekwa mahali mtoto wangu anipeleke kwa gari yake, hawezi nipeleka mpaka niwe nitajaza ile gari mafuta. Nikihitajia chochote kwa mtoto wangu ni lazima atanidai, ni lazima atanidai. Kwa hiyo kila nikijaribu kumwelekeza mtoto wangu kwa njia ambayo kwamba ni sahihi, kitishio kubwa mtoto wangu aliniambia, ukiendelea endelea na kiherehere chako na mdomo mdomo wako, kukupatia nyumba mimi ndo nakuweka, kukulisha mimi ndo nakulisha. Kwa hiyo nyamaza mdomo, nyamazisha mdomo wako, uache ninachokifanya mwenyewe. Lakini ukiendelea na mdomo mrefu nitakutoa nje ulale nje, maanake hata hapa ndani unatubanabana na dhiki zako. Sasa yeye anaambia ustadhi, niombee Mungu, niombee Mungu, hii hali mimi siwezi, na hakuna kwingine nitakapoenda mimi niliwazike. Mtoto wangu nikisema nitamkimbia niende kwa rafiki yangu, fikra katika akili zangu hazitapotea, itakuwa kila wakati nina hamu na mtoto wangu. Lakini pia nikibakia hapa anayeniliza kila wa leo. Mimi naamka usiku naomba Mungu Allah alete faraja yake, lakini nasikitika nimeomba sana mpaka saa hii maombi yangu hayajajibiwa. Kwa hiyo nakuomba Sheikh, huenda wewe ukiniombea Allah kanifariji. Mimi nadhulumiwa, Allah niletee nusra kwa dhulma hii ninayopata kupitia mtoto wangu wakati yuwasaidiana na mfanyikazi wa ndani ya nyumba. Yaani mfanyikazi akiongea neno kwa mama, kwa binti yangu, yuko na haki na binti yangu atamtii, lakini mimi mamake nikimwambia kinyume na mfanyikazi, nitaambua wewe ni mfitinishaji mkubwa, wewe hauna kheri katika hii nyumba. Hii ndo hali tuliofikia Uislamu, na hii yote ni alama ya Kiyama. Na maisha yetu yamekuwa yenye mashaka na dhiki na tabu kwa sababu tumekosa kutekeleza shukurani yetu kwa wazazi wetu. Na yoyote asiyeweza kumshukuru mzazi wake, basi hata aswali vipi hawezi kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Ndo Allah akafungamanisha kumshukuru kwake kushukuru wazazi, akasema anishkur li wa liwalidayk fa idha lam tashkur walidayka walidaka fala taqdiru an tashkura rabbak. Ikiwa wewe huwezi kumshukuru, kuwashukuru wazazi wako wawili, hauwezi kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Ni kwa nini Allah amefungamanisha shukrani yake na shukrani ya wazazi? Kwa sababu Allah ndo amekuumba peke yake, lazima umshukuru. Na kwa sababu hawa wazazi ndo sababu pekee iliyokufanya wewe upatikane duniani. Kwa hiyo yule amekuumba wamshukuru, na huyo aliyekuwa sababu ya wewe kupatikana lazima umshukuru. Ndo ukaona hata ibada ya kuabudiwa Allah, Allah amefungamanisha sisi kuwafanyia mema wazazi wawili. Akasema wa'budullaha wala tushriku bihi shay'a wa bilwalidaini ihsana, muabuduni Allah wala msimshirikishe na chochote. Kwa nini tumwabudu? Kwa sababu yeye ndo ametuumba. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kwa nini kumwabudu Allah kumefungamanishwa na kumfanyia wema wazazi wawili? Kwa sababu wao ndo sababu ya msingi ya sisi kupatikana duniani. Lakini leo yafikia hali nyinyi wazazi, matatizo ni kuwa baada ya kuharibika tunalalamika, lakini sisi tunakuwa ni chanzo ya ule uharibifu. Mtoto atasomeshwa skuli wala sisomeshwe madrasa. Na skuli hakuna hata somo moja linalojulisha kumjulisha mwanafunzi umuhimu wa mzazi, hakuna. Na somo hilo halipatikani skuli. Ndo mama mmoja wa Kikristo alimvalisha mtoto wake nguo kanzo vizuri, akamleta mpaka msikitini, akamwambia nenda pale msikitini, onana na imamu, mwambie mimi nimekutuma akufundishe wewe dini yao. Mtoto amekuja ameingia msikitini, amfuata imamu, mimi nitumwa na mamangu. Mama amekutuma ana nini? Yataka nini? Ameniambia nije nisome kwako. Mwalimu imamu akahitaji kumjua mama ni yupi. Akitoka nje akimuona mama ni Mary, si Fatma wala si Mariam. Inakuwaje wewe unamtuma mtoto wako msikitini mimi nimfundishe wakati wewe si Muislamu? Akasema mimi sijamtuma mtoto wangu msikitini umfundishe kwa kuwa mimi naipenda sana dini yenu, au mimi ni Muislamu. Mimi nitabakia hivi hivi Mkristo.
Lakini kilichonipelekea mimi nimtume mtoto wangu kwako umsomeshe ni kwa sababu nimeona dini pekee iliyomkirimu mzazi pakubwa zaidi ya Kiislamu, na nimeona Waislamu ni namna gani wanawavumilia wazazi wao na wanawakirimu. Lakini sisi atakayekukirimu zaidi ukizeeka atakupeleka nyumba za wazee, hawezi ishi na wewe. Kwa hiyo mimi sitaki mtoto wangu anipeleke nyumba ya wazee, nataka aishi na mimi nikiwa sahi kijana na nikizeeka. Ndio maana nimemleta kwako ajue thamani ya mzazi. Lakini Waislamu huyu ameona haya. Je, hawa wa leo wasiokuwa Waislamu haya ndo pia wanayaona kwetu? Kijana tu hapa bondeni aliyomuua babake ni Mkristo yule, ama yule hana dini? La, ni Muislamu, lakini imepelekea akamuua babake. Kwa hiyo ni sisi tupate khibra. Hawa wazazi hatuwezi walipa chochote, itoshelezeke tu pale wewe umelelewa mpaka umefikia ulipofikia. Sawa wamekutesa, sawa hawajakujali, sawa hawajakufanyia chochote, hiyo tayari iwe ni neema tosha kwamba wao wamekuzaa na uzima na wamekuhifadhi kutokea ulipokuwa kifaranga mpaka sasa hivi umekuwa mtu waelewa mambo. Sikieni Allah anasemaje katika Qur'an. Anamuelezea Isa ibn Maryam. Isa ibn Maryam asema wabarran biwalidati, wasia ambao kwamba Allah anatupatia leo. Ukipewa wasia na babako utauthamini, si ndio? Hata baba akifariki utasema hivi ndio baba alisema. Hata kama amekufa lazima tutekeleze wasia huu. Je, yule ambao kwamba ni mkubwa zaidi ya babako akupatia wasia utafanyaje? Je, yule ambao kwamba ni hayyu alladhi la yamut, yuko hai wala yeye hafi, anatupatia wasia. Na wasia huu amepatiwa Isa, sema wa usani bisalati wazakati ma dumtu hayya. Kisha akasema wa barran biwalidati, na amenihusia mimi niwe mwema kwa mzazi wangu mamangu. Walam akun jabbaran shaqiya, na nisiwe jabari mwenye mashaka. Ukiwa wewe hautakuwa mwema kwa mzazi wako, hata umiliki nini, hautakuwa na furaha, utakuwa na mashaka tu, hautakuwa na raha, utakuwa na dhiki tu na tabu peke yake. Lakini furaha yako ni pale utakapomfurahisha yule aliyokuwa tayari yeye ateseke ili wewe ufurahi. Kuna watu aina tatu. Kuna mtu ambaye kwamba kufanikiwa kwako ndo sababu ya yeye kuudhika, na huyu bila shaka ni hasidi. Na kuna mtu ambaye kwamba yataka ndio ufanikiwe, lakini usimzidi yeye katika mafanikio yake, huenda huyu akawa ndugu au marafiki. Na kuna mtu ambaye kwamba kufurahika kwake zaidi ni akuone wewe umefanikiwa zaidi yake yeye, si mwingine isipokuwa ni mzazi. Atavaa champali ili wewe uvae buti, atavaa nguo ya kuraruka ili wewe uvae nguo mpya. Baba mmoja anamwambia mtoto wake, mtoto wangu, siwezi kupatia chochote unachohitajia, lakini nitakupatia vyote ninavyomiliki. Yaani kila kitu ninachomiliki mimi nitakupa, lakini siwezi kukupatia chochote unachohitajia. Mara nyingine inaweza kuwa unahitajia kitu haiko katika uwezo wangu, lakini kile ambacho kwamba kiko katika uwezo wangu nitakupatia vyote. Hamuoni wazazi wako tayari kuuza majumba yao kwa kuwakomboa watoto wao jela? Lakini mara ngapi mtoto akiambiwa tuuza simu yako kwa sababu ya mzazi apelekwe hospitali, atafikiria mara mbili mara mbili. Na mtihani unazidi kuwa mkubwa iwapo mzazi huyo amezaa watoto wengi. Kila mmoja, kwa nini mimi si fulani? Kwa nini si yule, ni mimi? Watoto wakiwa wengi ni neema, lakini pia wakiwa wengi ni hasara, kwa sababu pale wakiwa wengi kila mmoja anamsukumia mwenzake, na unabakia wewe mwenye watoto wengi unakosa hata mmoja kukusaidia. Mama mmoja yuweza wale watoto 10 wakafanikiwa, lakini watoto 10 waweza shindwa kumweka mama mmoja sehemu nzuri akaishi kwa furaha. Hii ndio masikitiko tuko nao sasa hivi. Kwa hiyo ukitaka usiwe na mashaka, jitahidi, jitahidi sana, ujiulize maswali. Je, wewe umempatia shukrani gani mzazi wako wewe? Mzazi ni huyu, hebu sikieni mzazi anasema, al-abawani ibadallah huma man yabkiyani liyabtasima auladuhuma Wahuma man yahzanani liyafraha auladuhuma, wahuma man yashqiyani liyas'ada auladuhuma, innahuma alladhani yaju'ani liyashba'u ويعطشان ليرتووا، إنهما في الحقيقة كتلكم الشمعة التي تحترق حتى تذوب ليستضيء الأولاد باحتراقها. إنه قلب الأم، والله جل وعلا يقول: وأصبح فؤاد أم موسى فارغا. وإنها عين الأب، والله جل شأنه يقول: وابيضت عيناه من الحزن فهو كظيم. Wazazi wawili waja wa Allah ni wale ambao kwamba wanalia ili kijana wao acheke, ni wale wanaohuzunika ili mtoto wao afurahike, ni wale ambao kwamba wanapata mashaka ili wewe upate happiness katika maisha yako, ni wale ambao kwamba wanaketi na njaa ili wewe ushibe, wanaketi na kiu ili wewe unywe hadi utosheke, ni wale ambao kwamba ni mfano wa mshumaa unaoungua hadi kuyayuka na kumalizika ili wewe upate nuru, usiketi ndani ya giza. Na kweli wazazi wawili ni nuru, na nuru iliyokuwa hodari, iliyokuwa nzuri kushinda zote ni jua na mwezi. Ndo Allah tabaraka wa taala hao wazazi wawili akawapigia mfano wa jua na mwezi. Jua likishikwa tukimbilia kunyenyekea kwa Allah ili liachwe, kwa sababu mambo hayataenda ikiwa jua limeshikwa. Mwezi ukishikwa tukimbilia kunyenyekea kwa Allah ili liwachwe, kwa sababu mambo yataharibika na ni ishara isiyopendeza. Sasa wazazi wawili ni jua na mwezi, na ni nuru katika maisha yako. Ikizima nuru hiyo, basi muombe Allah tabaraka wa taala, hakuna nuru nyingine utaipata kama hiyo. Ndio ukaona Yusuf alipoota, aliota inni raaitu ahada ashara kaukaba, nimeota nyota 11 ikiwa ni ndugu zake Yusuf. Wazazi, washamsa walqamara raaituhum li sajid, nimeota jua na mwezi pia lanisujudia, ikiwa jua na mwezi ni wazazi wake Yusuf. Kwa hiyo nuru yako katika maisha yako ni wazazi wako. Usitarajie kufanikiwa pale utakapowaasi wazazi wako. Leo utampata mtu amekuwa manager, yuaona aibu kusema fulani ni babangu, kwa sababu yeye yuavaa suti na babake yuavaa champali na suruali za bukta, utafikiri ni mgemo yopanda mnazi. Sasa yuaona aibu kuambia watu fulani fulani ni babangu, bali yeye yuamfisha babake wakati yuko hai. Ikiwa kweli una aibu, mnunulie naye suti, mnunulie sharpshooter, zile viatu vizuri ambao kwamba wao wavaa, mnunulie. Lakini itabakia ukiona aibu kwa sababu unachomfanyia si sawa. Hawa ndio wazazi wawili. Mtoto ni moyo wa mama. Ndio ukaona Musa alipochukuliwa na Firaun, Allah asema wa asbaha fuadu ummi Musa farigha, ikawa moyo wa mamake Musa uko empty, hauna chochote, hakuna kitu yafikirie isipokuwa mtoto wake atamrudisha vipi tena katika kifua chake na mapaja yake. Watoto wawili ndio macho ya baba, watoto ndio macho ya baba. Ndio kaona Yakubu alipomkosa Yusuf, baadaye akamkosa mtoto wa pili mwingine. Allah sema wabiyaddat ainahu min alhuzni fahuwa kadhib, macho yake yalibadilika yakawa mweupe kwa huzuni. Sasa lakini je, sisi watoto ndo faraja kwa wazazi wetu? Si ajabu kufanywa ulie na adui yako na jirani yako, lakini masikitiko ni mzazi, mama aliyebeba mimba miezi 9, kumbe asahau yule aliyembeba tumboni ndio atakuja kumfanya mwagike machozi kwa sababu ya mtoto wake. Haya ndo ajabu na mambo ya kusikitisha zaidi. Allah tabaraka wa taala anasema katika Qur'an, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا. Maneno mazuri sana. Allah amehukumu asiabudiwe isipokuwa yeye, na tuwafanyie mema na mazuri wazazi wetu. Wala tanharhuma, wala tusiwakemee wazazi wetu.
Wala tusiwakemee. Lakini leo kwa sababu wewe kijana waleta ration katika nyumba na walipa rent na wamnunulia mamako na babako nguo zaidi, likipatikana kosa lolote utamkaripia. Wewe mama, mpaka sasa hivi mbona vyombo havijaoshwa? Chakula nilete alafu mke wangu ndio aoshe vyombo. Mama atambua maneno haya. Kwa hiyo mama yubakia kuwa maid ndani ya nyumba. Amekulea wewe mpaka umeweza kubeba majukumu, saa hii bado amekuwa mfanyikazi wako anayekuhudumia ndani ya nyumba, na bado akiwa amepumzika kidogo, ameacha kufanya jambo, utakuja kumkemea na kumkaripia sana. Allah sema usiwaambie neno uf. Walau alima Allahu shay'an adna min al-uff lanahana anhu, na lau Allah angejua jambo dogo zaidi ya kusema uf, pia angetukataza. Alafu Allah alijua kuna watu watakuwa wafanyia wazazi wao mema, lakini katika moyoni mwao nyoyo zao ni kama korosho. Kuna watu wa mashallah wanaofanyia wazazi mazuri, lakini katika moyo wao wasema, kwa nini lini huyo atatuondokea dhiki zimalizike? Yani yeye anafanya mazuri lakini moyoni yuko na dhiki. Allah ashasema mbele, rabbukum a'lamu bima fi nufusikum, Mola wenu anajua yale yaliyomo ndani ya nafsi zenu. Kama mnafanya aliyekuwa nyoyo zenu zaridhia, au mnafanya aliyekuwa nyoyo zenu ziko na dhiki. Ndio mmoja katika watu amekuja kwa Umar bin Khattab, ambaye Umar bin Khattab, haitakuwa mimi nimemlipa mamangu. Akaambia kwa nini? Akasema mamangu huyu nambeba mgongoni, yuwafanya haja kubwa na ndogo mgongoni kwangu, na mimi ndo namsafisha, mimi ndo namfanyia kila kitu, si nishamlipa? Umar bin Khattab akamwambia la, na wala huwezi mlipa. Kwa nini? Yeye ilikuwa anakufanyia hivyo hivyo na akitamani ubaki, lakini wewe wamuosha wamnawisha, watamani aondoke asibaki. Kwa hiyo huwezi mlipa wewe. Na hii ndo hali ilivyo. Hali ilivyo ndo hivi. Mzazi wako atakupa kula ili uwe, lakini wewe wampatia kula ili amalize siku zake afe, si aendelee kuishi afe. Ni sisi turudi nyuma na tujihesabu, sote tuna wazazi hapa, hakuna ambaye kwamba hana mzazi, na yale mnawafanya ni deni, lazima utalipwa. Ikiwa wewe unataka watoto wako kufanyia mazuri, angalia kwanza wafanyia nini wazazi wako, watoto wako watakuja kukulipa wewe. Jamaa mmoja ameketi na rafiki yake, amemwalika nyumbani na ameketi chini, mara mtoto yuaje akijificha ficha taratibu, kisha yuakimbilia mguu wa baba, na ni mtoto huyu, yuaramba mguu wa baba akiweka nyute. Baba anambia subiri, mimi nina mgeni naongea, wewe nenda, tutakuja baadaye tufanye mambo yetu. Mtoto yuenda mara ashajisahau, yaje tena kuramba miguu ya baba yote ya nyute, ni mtoto mdogo. Mpaka mwisho yule jirani akamwambia, wewe ndio umemwamrisha mtoto afanye hivi? Sema la, mimi sijamwamrisha mtoto wangu afanye hivi, lakini mimi nikiamka fajiri kuna msikitini huwa naamka na huyu mtoto wangu, nikienda kumwamsha mamangu ila swala alfajiri naogopa kumbishia, atashtuka, kumuita atashtuka. Sasa kitu cha kwanza namshumu mamangu nyayo zake apate unyevu unyevu wa mdomo wangu. Sasa yeye yuaona haya, ndo maana na ipi yuigiza nifanyia mimi. Vile unavyotaka watoto wako kufanyie, angalia ni vipi wewe wafanyia wazazi wako, utapata majibu watoto wako watakuwa vipi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Anasema Abu Laythi As-Samarqandi, anasema law lam yadhkuri Allah ta'ala fi kitabihi hurmata uquqi alwalidain wa lam yusi bihima lakana yu'rafu bil'aqli anna khidmatahuma wajiba. Law ingekuwa Allah hajataja kwa Qur'ani uharamu wa kuwafanyia maovu wazazi wawili na hajahusia tuwafanyie mema wazazi wawili, basi ingetoshelezeka kwa akili tu kujulikana kwamba kuwahudumia wazazi wawili na kuwafanyia wema ni jambo ambalo kwamba ni lazima. Anasema tena Ibn Abbas radhiyallahu anhu, ma min mu'minin lahu abawani fayusbihu wa yumsi wa huwa muhsinun ilayhima Illa fataha Allahu lahu babaini min aljanna. Hakuna Muislamu yoyote ambao kwamba yuko na wazazi wawili na wazazi hao wawili wawafanyia mema usiku na mchana, isipokuwa Allah atamfungulia kupitia wazazi wake wawili milango miwili ya pepo. Wanasema wenye hekima, idha kanat ummuka qaddamatka ila alalam فالأب هو الذي يقدم العالم كله بين يديك. إذا الأم تمنحك الحياة فالأب يعلمك كيف تعيش في هذه الحياة. إذا الأم تحملك في بطنها 9 أشهر فالأب يحملك أنت وأمك العمر كله. إذا الأم تتأكد أنك لست بجائع فالأب يعلمك كيف ألا تجوع. إذا الأم تحملك على صدرها فالأب يحملك على ظهره. إذا الأم تحمل عنك المسؤولية فالأب يزرع فيك المسؤولية. إذا الأم تحميك من السقوط فالأب يعلمك كيف تقوم بعد السقوط. إذا الأم تشعر بك وتحبك منذ ولادتك فالأب لن تشعر به ولن تشعر بحبه إلا إذا أنت أنجبت الأبناء. هنا تعلم كيف كان أبوك يحبك. Maneno mazuri. Mama ikiwa anakutangulizia wewe ulimwengu, basi baba ndo mtu pekee atakayekuwekea ulimwengu mbele ya mikono yako. Mama ikiwa anakupatia maisha, uhai, basi baba ndo mtu pekee atakayekufundisha namna gani utaishi katika uhai huo. Mama ikiwa amekubeba katika tumbo lake miezi 9, baba basi anakubeba wewe na mamako miaka yote. Mama ikiwa anafuatilia mpaka apate yakini kwamba wewe hauna njaa, basi baba atakufundisha ni vipi utaishi bila njaa. Mama ikiwa amekubeba katika kifua chake, basi baba amekubeba katika mgongo wake. Mama ikiwa anakufanyia bidii mambo ambayo kama ni masuhulia yako kuyatekeleza, basi baba atakufundisha ni namna gani wewe utakuwa kiongozi wa kuongoza watu katika masuhulia. Mama ikiwa anakukinga ili wewe usianguke, basi baba atakufundisha ni namna gani utaamka baada ya kuanguka. Mama ikiwa anahisi uwepo wako na anakupatia penzi lake kutokea wewe umezaliwa, basi baba hautahisi penzi lake isipokuwa siku ile na wewe utazaa, utakuwa na watoto na utakuwa baba. Hapo ndipo utakapojua ni namna gani babako ilikuwa anakupenda. Kijana mmoja alikuwa hospitali mgonjwa sana, akaambiwa mamako haja kukuangalia, hajapona, ni mgonjwa, hajisikii vizuri. Mama alipoingia tu kijana yule alisimama vizuri, wima, yuko sawa mama, usio na wasiwasi, mimi niko sawa, fresh kabisa. Mama akafurahia kumuona kijana wake vile, kisha katoka kaenda zake. Alipotoka tu yule kijana alifaint, akaanguka chini, kwa sababu madaktari wajua hali yake si nzuri, amejikalifisha. Madaktari wakamuuliza, kwa nini umefanya hivyo wakati wewe bado ni mgonjwa? Akajibu akasema, nilitaka mamangu asione mimi ni mgonjwa akapatwa na huzuni na dhiki, kwa hiyo nilitaka afurahike aone mimi ni mzima, ndio maana nilisimama kwa bidii ili aone uzima wangu abakie akifurahika, nisiwe mimi nimechangia kwa huzuni yake. Zainul Abidin mtoto wa Hasan ibn Ali radhiyallahu anhuma hajaonekana, yeye ni mwema sana kwa mamake, lakini maisha muda mrefu hajaonekana kila chakula na mamake plate moja, sahani moja. Watu wakamwambia, Sheikh, sisi tunajua wewe ni mwema kwa mzazi wako kupita maelezo, lakini kinachotushangaza kwa nini wewe huli pamoja na mzazi wako kwa sahani moja? Akasema, nahofia kwa ile sahani tunaokula chakula mimi nichukue tonge kutia mdomoni, na kumbe hiyo sehemu nimechukua chakula hicho mamangu ameona, ametamani yeye ndo achukue na nitangulie mimi kuchukua, iwe huko nimemkosea, nimemfanyia maovu mzazi wangu. Ndo maana nataka ale peke yake, awe free, chochote anachokitaka ale, kwa sababu tukiwa pamoja huenda kitu anachokitaka kaniachia mimi mwanawe, na mimi sitaki hivyo. Haya tumeyafikia sisi.
La, hatujayafikia. Kwa hiyo wewe ikiwa mzazi wako yuko, shukuru Mungu na badilika kuwa mwema kwake. Na ikiwa ashakufa, kama ulikuwa muovu usikate tamaa ukasema mamangu amekufa amenilani hana radhi na mimi. La, rudi omba msamaha kwa Mola wako, na kila ukiswali muombe Mungu na kuseme Rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, useme Rabbi ighfirli waliwalidayya walilmu'minina yawma yaqumu alhisab. Uombe Mungu wazazi wako. Na majuto makubwa kushinda maelezo si mtu kupata hasara na mali, bali majuto makubwa iko kwa wale waliokuwa waovu kwa wazazi wao na wazazi wao wameshatangulia mbele ya haki. Hao ndio wana majuto yasiyomalizika katika moyo wao. Wanatamani wazazi wao watoe vichwa katika makaburi yao, wawaambie tu mzazi wangu nisamee, lakini maji yashamwagika. Ikiwa wewe ni mwenye akili, pata mazingatio na wale ambao kwamba wazazi wao washatangulia, ili usije ukawa wewe ni mazingatio kwa wengine wanaofuatia. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda anil khulafa'i al-arba'a Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an baqiyati sa'iri as-sahabati ajma'in. Allahumma ighfir lana wa liwalidina wa lilmu'minina yawma yaqumu al-hisab. Rabbi irhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wa akrim nuzulahum wa wasi' mudkhalahum واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. ربنا أوزعنا أن نشكر نعمتك التي أنعمت علينا وعلى والدينا وأن نعمل صالحا ترضاه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين، وأصلح لنا في ذرياتنا إنا تبنا إليك وإنا من المسلمين. اللهم إنا نسألك نفوسا مطمئنة تؤمن بلقائك وترضى بقضائك وتقنع بعطائك. ربنا إننا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لنا مغفرة من عندك وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وآخر دعوانا الحمد لله.